Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba yenye vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja ni master, lakini pia ina sebule kubwa ya kutosha, ina dining ama na sehemu ya kulia chakula, lakini pia ina jiko lenye nafasi ya kutosha kiasi unaweza kuweka baadhi ya vyakula na vitu vingine ambavyo vinastahili kukaa jikoni, kwa sababu nafasi ni ipo na inatosha. Nyumba yetu hii ni ndogo lakini ni nzuri yenye mvuto kama umeweza kuviona hapo awali katika picha yetu ile ya 3Ds. Nyumba hii ina upana wa mita 11 na urefu wa mita 10. Kama unaweza kusikia sasa, unaweza kujua kwa namna gani nyumba hii ni ndogo na ni ya kawaida. Nyumba hii ina upana wa mita 11 na urefu wa mita 10, ambapo sasa nyumba hii kama unaijenga kwa tofali za kuchoma, basi itakugharimu uwe na tofali 6,000 pekee. Tofali za kuchoma 6,000 pekee, ambapo utatumia tofali 1,900 za blocks. Tofali 1,900 za blocks, hizo ni tofali zimezojumuisha mpaka msingi, kwa maana ya msingi pia mpaka zile gable roof, mpaka juu, yani mpaka nyumba inaisha. Nyumba hii ni ndogo nzuri, lakini pia tuna ramani nyingine nyingi zaidi ambazo ni za vyumba pengine ni viwili, lakini vingine vinazidi. Kuna vyumba mpaka, yani tuna mpaka vyumba 6 mpaka 8 kwa kadri ambavyo wewe unahitaji. Lakini pia kama unahitaji ramani ambayo tukudisainie ramani yako ambayo wewe unahitaji kujenga, basi usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Tunatumia Makazi Mpanda. Hizi zifuatazo ni picha za muonekano wa 3Ds. Kama unavyoweza kuona nyumba yetu hii ni nzuri, inavutia. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube, tunatumia jina la Makazi Mpanda. Lakini pia usiache kutufollow katika mitandao ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Tupo Facebook, tupo Instagram, tupo Twitter, tupo TikTok, lakini pia tupo Visket. Nikukumbushe tena, YouTube channel yetu inakuwa na kazi mpya karibu 4 kila siku. Kwa hiyo wahi sasa uweze kusubscribe ili uweze kufikiwa na kazi zetu nyingi zaidi tunazoendelea kuziweka katika mtandao huu kila siku. Nyumba yetu ni nzuri, inavutia, unaweza kuanzia maisha, lakini pia hata kwa biashara inafaa kwa maana ya kupangisha, na haitakufanya wewe ukae muda mrefu bila kupata mpangaji. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.